Na mtazamaji, je, unafahamu kuwa virusi vya korona vina uwezo wa kuwa hai kwa siku 5 kwenye chuma au glasi? Haya ni kwa mujibu wa wataalamu wa matibabu. Ni kutokana na mtazamo huu ambapo chuma kilichokuwa kando ya barabara ya Digo mjini Mombasa kimezua gumzo na hisia mseto miongoni mwa wakazi kiasi cha serikali ya kaunti ya Mombasa kukata chuma hicho. Francis Mtalaki alizuru sehemu hiyo kabla ya chuma hicho kukatwa.
Barabara ya Digo mjini Mombasa, kila mmoja na pilikapilika zake za siku, wengine wakivuka barabara na uchukuzi unaendelea kama kawaida. Lakini pembeni ni chuma hiki ambacho kila anayepita hapa huenda akajipata akigusa chuma hiki.
Ni msimu umetokea wa magonjwa wa coronavirus na lazima measures zichukuliwe, hata kama zitakuwa ni zenye kuudhi watu wa msikiti, lakini tuangalie ile madhara, ule mtu ambaye atashika hapa apeleke hii madhara nyumbani kwake, apeleke kwa watu wengine.
Ni sawa, watu wanaweza kagusa, lakini kikiondolewa kabisa tashika na ukuta mzima. Sasa chuma peke yake na ukuta mzima, itakuwa afadhali chuma ama afadhali ukuta mzima?
Hisia mseto, kila mwambangozi akivuta upande wake. Lakini tangia virusi vya korona kuripotiwa nchini, kiwewe kimekuwa kikiwapanda baadhi ya wakazi kuhusu athari inayowakodolea macho.
Na Wakenya hao wanaopita hapa wakishika hiki chuma, hao maradhi ni njia moja ya kusambaza maradhi hayo.
Kwa muda tuliokuwa hapa, watu wasiopungua 10 hushika chuma hiki chini ya dakika 1. Ina maana kuwa katika saa moja watu 600 hugusa chuma hiki na 7,200 kila baada ya saa 12.
I want you to think outside the box, Bwana Joe, uangalie madhara ya hii chuma, ondosha hii chuma. La, mimi ningekuwa na uwezo ningeondosha hii chuma.
Kabla ya kukata kwake, baadhi ya wakazi wamekuwa wakipendekeza kunyunyuziwa vyeuzi kila siku au hata senyenge. Baada ya kukata kwake, sasa wakazi wanalazimika kushika ukuta wakipita katika sehemu hii. Je, suluhu ni nini?
Usilete mabishano katika haya mambo ya dini. Tuko hapa kuhakikisha tumeweza save jamii ya Wakenya.
Kwa kiasi fulani wakazi wa Mombasa wameanza kujipatia barakoa na bidhaa zingine wanapotembea mjini, lakini vyuma na kile ambacho unaegemea vimeonekana kuwa changamoto ibuka kufikia sasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.